Kilichosemwa kwa muda mrefu bila uthibitisho hatimaye kimethibitika rasmi. Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa, na anasema lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Hatimaye limetufikia. DC wa Instagram Mwijaku Burton Mwemba tayari amekuja kuzua gumzo tena baada ya mkeka wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ambaye aliachia mkeka wa wakuu wa wilaya na kufanya uteuzi tofauti tofauti, huku asilimia kubwa ya madisi wote waliokuwa jijini Dar es Salaam wakihamishwa kwenda mikoa mingine. Hii ni kawaida kwa watendaji wa serikali kuhamishwa na kwenda kupata experience ama kuendeleza zaidi kile walichokuwa kikifanya katika maeneo yao sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano kupitia ukurasa wa Instagram wa DC Mwijaku tarehe 27 ya mwezi wa Januari mwaka 2022, 2023 amesema ni Mama Day Tanzania, happy birthday. Akasema on behalf of my family CMG, yani Clouds Media Group, na kutakia kila la heri mama, endelea kuupiga mwingi, ikikupendeza utuongoze milele, haina haja ya uchaguzi wa urais. Huyo ni Mwijaku, aliweka mapema kabisa alfajiri akiweka nembo ambayo Clouds Media wamemtakia heri Mama Samia Suluhu Hassan katika siku yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 27 ya mwezi Januari. Sasa kupitia post yake hiyo Mwijaku haikuishia hapo, kwa sababu imekuja kutengeneza contradictions kubwa na attention kubwa sana. Nikukumbushe tu hata siku ambayo mkeka umeachiwa, Mwijaku alikuwa na haya ya kuzungumza. Unajua ni mtu ambaye hawezi akanyamaza, na kamwe kunyamaza kwake ni mwiko. DC, hiki ndicho kilichomkuta. Kwanza kabisa, baada ya mkeka wa madc nchini kote kuanikwa, yeye mwenyewe Mwijaku alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwaambia watu kwamba jamani, kuhusiana na chaguzi nimekuwa nikipokea mambo mengi sana. Ngoja nikusomee hapa alichokiandika. Alisema, nimetazama majina ya wakuu wa wilaya mara 69, sioni jina langu. Kuna mtu kanipigia kaniambia hongera kwa kuteuliwa, kumbe amenitania. Nitaendelea kuwa DC wa Instagram mpaka umauti unichukue inshallah. Lakini pia akaendelea akasema hivi, jamani, msinipigie simu, sijateuliwa mie. Mimi ni DC wa Instagram tu. Akajitaji yeye mwenyewe pale. Sasa baada ya ujumbe huu akapokea maoni tofauti tofauti ambayo kiuhalisia ni positive sana kutoka kwa watu mbalimbali, akiwemo akina Riyama Ali, lakini pia akina Afande Sele tunamfahamu ni moja kati ya wanaharakati, lakini mtu ambaye amekuwa akizungumza kweli sana. Yeye alianza kwa kuandika hivi: kwako ni swala la muda tu Mwemba, mdogo wangu, vigezo vyote unavyo na zaidi ni big and smart brain, hata mama anajua. Usipagawe na UDC, huenda ukawa umeandaliwa kwenye mkeka wa maRC na mawaziri kabisa, zetu dua. Akaweka alama ya kushukuru na kucheka kidogo. Mwijaku naye akasema, Afande Sele wewe umeshasema, ameshasema, Afande ameshasema, basi mimi ni nani? Akashukuru hapo. Riyama Ali akasema, amini ipo siku isiyokuwa na jina, utakuwa vile unavyotaka na unavyoomba kwa Mola wako. Kaka yake, amini kwamba utakuwa siku moja. Mwijaku, wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi sana kuliko nyakati zote za binadamu. Wengine anasema utaendelea kuwa chawa wa mama hadi umauti ukuchukue. Wengine akamtukana kidogo hapa, wengine akisema ukirudi na kutulia kwenye akili timamu, wewe unaweza ukawa mtu bora kabisa, lakini uropokaji unakumaliza. Rushaina akasema labda serikali ya Malawi ndio watakukubali hapa, usipoteze nguvu, Bongo huna lolote. So ni ujumbe ambao kiuhalisia uliwekwa katika ukurasa wa Mwijaku. Kama nilivyokujulisha, teuzi za mama za hazijamwacha salama Mwijaku, na huu ndo uhalisia kuhusiana na teuzi hizo. Kwa mfano kuhusiana na ma DC ambao Wameteuliwa katika maeneo tofauti tofauti kwenda kuhudumu ama kwenda kutumikia taifa la Tanzania ni kama ifuatavyo. Labda nikupitisha kwa haraka haraka kama ulikuwa ufahamu kinachoendelea ama kilichofanyika katika teuzi za mama na mpaka Mwijaku kuibuka na kwamba hajateuliwa. Ilitolewa taarifa kutoka Ikulu mawasiliano, ambako ilianza ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambako alitoa hivyo, nasema ni taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa ilikuwa inasomeka hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya 37, kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubakia kwenye vituo vyao. Kati ya wakuu wa wilaya hao 140, wanawake ni 40 na wanaume ni 100 ambao ni kama ifuatavyo. Akataja wakuu wa wilaya wapya ambao wameingia wapya kabisa, ambako Mwijaku yeye mwenyewe anasema hajaona jina lake. Kulikuwa na Bwana Felician Gaspar Mtahengerwa ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, Marco Henry Ng'umbi ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Longido, Emanuela Kaganda Mtafikilo ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, Gerard R. Mongela ambaye yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba, Kanali Boniface Magembe aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Geita, Lea Lucas Ulaya yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbogwe na Deodatus Joseph Katwale aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chato, Grace Henry Kingalame mkuu wa wilaya wa Nyang'hwale, lakini pia kulikuwa na Dr. Linda Peniel Selekwa kuwa mkuu wa wilaya Mufindi na kuna Dr. Abel Mwendawile Nyamahanga kuwa mkuu wa wilaya ya Muleba, lakini pia Jafet Moses Maganga kuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa na Erasto Yohana Sima kuwa mkuu wa wilaya wa Bukoba na Julius Kalaga Leiza kuwa mkuu wa wilaya ya Karagwe. Ni wengi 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 sana hapo wameelezwa 37 mpaka 40, lakini wakuu wa wilaya waliohamishwa vituo pia waliainishwa hapo katika mkeka wao, kama alivyotanguliza awali kuzungumza. Hapa tunakuja kugusia kwa baadhi ya wakuu wa wilaya ambao ni maarufu hasa kwa jiji la Dar es Salaam, ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama wote wamehamishwa kwenye vituo vyao na kwenda kupangiwa maeneo mengine, kitu ambacho kimezua taharuki, watu wengi wakijiuliza maswali, lakini ni hali ya kawaida katika utendaji wa serikali. Serikalini unatumwa popote, kwa sababu unapoapa ama unapochukua kiapo, ina maana moja kwa moja unaenda kueleza wazi kabisa kwamba wewe utakuwa tayari kutumika sehemu yoyote. Burton Mwemba ama Mwijaku hakuna jina lake bwana, kama alivyozungumza, nadhani ilikuwa ni kutengeneza attention tu. Sasa hiki kilichomkuta, watu wengi wanasema bado ataendelea kuwa DC wa Insta mpaka umauti wake. Nini maoni yako? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.